Mapema leo Urusi imefanya mashambulizi makubwa kwenye vituo vya nishati vya Ukraine. Hayo yamesemwa na waziri wa nishati wa Ukraine Galushchenko. Mashambulizi hayo yanafanyika wakati Ukraine ikiendelea kutoa mwito kwa washirika wake wa kupatiwa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga. Suleiman Mwiru ana undani wa ripoti hii.
Akitumia mtandao wa Facebook, waziri wa nishati wa Ukraine Galushchenko amesema kwa mara nyingine adui yao Urusi ameendeleza mashambulizi ya kutisha. Sekta nzima ya nishati ya Ukraine inakabiliwa na mashambulizi makubwa. Mifumo ya nishati ya Ukraine tayari ilikuwa imeshambuliwa kwa mara ya 11 na Urusi mwaka huu pekee, na mashambulizi hayo yamesababisha uharibifu mkubwa na kukatika kwa umeme kwa muda mrefu kote nchini humo. Kwa mujibu wa shirika la nishati la Ukraine, Ukrenergo, ni kwamba hata shambulizi la leo Ijumaa limepelekea baadhi ya watu nchini humo kukosa huduma ya umeme. Usiku wa kuamkia leo, kelele za mifumo ya ulinzi wa anga zilishamiri katika maeneo mengi ya Ukraine kuashiria mashambulizi ya anga. Baadaye mamlaka ziliripoti kutokea kwa milipuko mingi katika maeneo ya kusini mwa mji wa Odessa na katika maeneo ya mji mkuu Kiev ambapo mifumo hiyo ya ulinzi wa anga ilikuwa ikifanya kazi. Kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipotembelea kambi ya kijeshi ya Zaporizhia amesema atazungumza na washirika wake wa magharibi kuomba kuongezewa zaidi mifumo ya ulinzi wa anga. Katika ujumbe wake wa kuwapongeza wanajeshi wake wanaopambana na vikosi vya Urusi, Zelensky amesema
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні Запоріжжя область.
Salamu wa Ukraine wapendwa, leo nilikuwa Zaporizhia.
Привітав наших воїнів, наших нагород.
Eneo hilo ni siku ya vikosi vya ardhini.
75-та окрема механізована бригада, 27-ма ракетна артилерійська, також наші українські медики.
Nimewapongeza askari wetu na kuwatunuku kikosi cha 65 brigedi ya 27 na madaktari wetu wa Kiukraine.
Всім дуже вдячний за
Mimi ninawashukuru sana nyote na kwa hatua muhimu katika mwelekeo mzuri wa eneo la Zaporizhia.
дуже високий рівень. Дякую вам за фаховість, за захист України, наших людей.
Asanteni kwa taaluma yenu, asante kwa kuilinda Ukraine na watu wetu.
Важлива розмова з командирами різних ланок була.
mwito huo wa kuomba msaada zaidi wa mifumo ya ulinzi wa anga umetiliwa mkazo pia na waziri wake wa mambo ya nje Andriy Sybiha akisema kwamba nchi yake inahitaji msaada wa haraka sana ili kukabiliana na mashambulizi ya Urusi yanayoendelea na ambayo yanalenga mifumo ya nishati ya umeme ya nchi hiyo hasa katika kipindi hiki cha msimu wa baridi. Mashambulizi hayo ya Urusi kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine yamekuwa yakisababisha kukatika kwa umeme nchini Ukraine.
Mashariki ya Kati, viongozi wa kundi la mataifa saba yaliyoendelea kiuchumi duniani ya G7 watajumuika mchana wa leo katika kutafuta mwongozo wa pamoja kwa serikali mpya ya Syria ambayo imeahidi kulinda utawala wa sheria baada ya miaka mingi ya dhuluma chini ya rais aliyepinduliwa Bashar al-Assad. Sudi Mnette na mengi kuhusu Syria.
Bashar al-Assad Syria baada ya mashambulizi makali yaliyoongozwa na kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham na washirika wake ambayo yalimaliza ghafla miongo 5 ya utawala kandamizi wa ukoo wake. Viongozi hao wa kundi la mataifa saba ambayo pia yana nguvu kidemokrasia watakaofanya mkutano kwa njia ya mtandao wamesema wako tayari kuunga mkono kipindi cha mpito kwa kile wanachokisema kuundwa serikali jumuishi na isiyo ya kidini nchini Syria. Ingawa tayari walitoa wito wa kulindwa kwa haki za binadamu zikiwemo za wanawake na walio wachache, huku wakisisitiza umuhimu wa kuwajibishwa utawala wa Assad kwa uhalifu wake na wakisema watafanya kazi na kuunga mkono kikamilifu serikali ya Syria ambayo inaheshimu kanuni hizo. Katika ujumbe unaofanana na huo, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken akiwa ziarani nchini Uturuki ametaka wahusika huko Syria kuchukua hatua zote zinazowezekana kulinda raia, ikiwa ni pamoja na wanachama wa makundi ya wachache.
At the same time, again, we want to avoid sparking any kinds of additional conflicts inside of Syria, sparking any kinds of additional conflicts inside of Syria at a time when we want to see this transition to
Wakati huo huo, tunataka kuepuka kuzuka aina yoyote ya migogoro ya ziada ndani ya Syria katika muda ambao tunataka kushuhudia kipindi cha mpito kwa serikali ya muda katika njia bora zaidi kwa Syria.
a better way forward for Syria.
Ndani nchini Syria, lengo kwa sasa ni kufichua siri za utawala wa Assad na hasa mtandao wa vituo vya kizuizi na maeneo yanayoshukiwa kuwa ya mateso yaliyotawanyika katika maeneo ambayo hapo awali yalikuwa chini ya udhibiti wa serikali. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wanasema wamekusanya orodha za siri za wahusika 4,000 wa uhalifu mkubwa nchini Syria tangu siku za mwanzo za vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Na wizara ya sheria ya Marekani jana Alhamis ilimfungulia mashtaka mkuu wa zamani wa gereza kuu la Damascus Samir Osman al-Sheikh kwa kuwatesa wapinzani wa Assad.
Katika hatua nyingine, wizara ya ulinzi ya Israel imesema vikosi vyake vilivyoingia katika eneo la Syria la milima ya Hermon na Golan vitaendelea kusalia katika maeneo hayo katika kipindi cha baridi kwa lengo la kujilinda kimkakati, hatua ambayo imezusha ukosoaji wa kimataifa. Israel inasema eneo hilo la ukanda usio wa kivita ni muhimu kwa kuweza kudhibiti usalama wao, kwa kuwa unaweza kuliona eneo kubwa la Syria na Lebanon kutoka katika ukanda huo. Kuporomoka kwa utawala wa Assad kunafunga enzi ambayo watu wanaoshukiwa kuwa wapinzani walifungwa au kuuawa na kuhitimisha karibu miaka 14 ya vita vilivyoua zaidi ya watu 500,000 na mamilioni ya wengine kuyahama makazi yao.
Ni Sudi Mneti na tunabaki katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Marekani inasema kuna matumaini ya kupatikana makubaliano ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza, huku Israel ikiendelea na mashambulizi yake kwenye ukanda huo, ambapo ndani ya kipindi cha masaa 24 yaliyopita imewaua Wapalestina zaidi ya 60 na kuwajeruhi wengine wapatao 50. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Akiwa ziarani nchini Uturuki hivi leo, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema anaona kuna dalili zinazoleta matumaini ya hatua kupigwa kuelekea makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza uliokwisha bomolewa kabisa kwa makombora na mizinga ya Israel. Baada ya mazungumzo na mwenyeji wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Hakan Fidan, Blinken ambaye nchi yake ni muungaji mkono mkubwa wa Israel amesema, na hapa namnukuu: "Tumejadili Gaza na tumejadili fursa iliyopo ya kupata makubaliano ya kusitisha mapigano, na tumeona kwamba ndani ya wiki chache zilizopita kumekuwa na ishara za kutia moyo kwamba jambo hilo linawezekana." Mwisho wa kumnukuu. Kumekuwa na uvumi kutokea Washington kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump ameagiza kwamba suala la Gaza lilimalizika kabla yeye kuingia rasmi madarakani mwezi ujao, hali inayoashiria kwamba wapatanishi wa kimataifa pamoja na pande zote zinazohusika na hali inayoendelea Gaza wana muda wa chini ya wiki 3 kuhakikisha kuwa vita vimesitishwa. Marekani pamoja na mataifa kadhaa ya Magharibi ndiyo vinara wa uungaji mkono wa kijeshi, kifedha na kisiasa kwa Israel. Kwenyewe Gaza, vyanzo kutoka mahospitalini vinasema mashambulizi ya anga ya Israel yameua Wapalestina 30 na kuwajeruhi wengine wapatao 50 usiku wa kuamkia leo. Familia kadhaa ambao zimegeuka kuwa wakimbizi wa ndani kutokana na miezi 14 ya mashambulizi zilikuwa zimejihifadhi kwenye jengo moja la huduma za posta katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat, na mashambulizi hayo yaliifanya idadi yaliyouawa kwa siku nzima kufikia 66 kwenye ukanda mzima wa Gaza. Jeshi la Israel limedai kwamba mashambulizi yake hayo yalimlenga mwanachama wa ngazi za juu wa kundi la Islamic Jihad, mojawapo ya makundi yanayohusika na uvamizi wa Oktoba 7 mwaka jana dhidi ya Israel. Hata hivyo, Israel haikulitaja jina la mwanachama huyo wa Islamic Jihad ambaye inadai anahusika na mashambulizi dhidi ya raia na wanajeshi wake, na ikisema kundi hilo linatumia miundombinu ya kiraia na wakaazi wa Gaza kama ngao kwa harakati zake. Kambi ya wakimbizi ya Nuseirat ni mojawapo ya kambi 8 za kihistoria ambazo zimekuwa zikiwahifadhi wa Palestina tangu mwaka 1948. Kwa sasa ni sehemu tu ya mojawapo ya maeneo yenye idadi kubwa sana ya watu, kwani maelfu yaliyokimbia maeneo mengine ya ukanda huo wamejihifadhi hapo.